Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Nakumbusha kwamba habari hii inapatikana mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Watumishi wa mahakama wa wilaya Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na wadau wa sheria na viongozi wa serikali wameandamana kuhamasisha wananchi ambao wanahitaji elimu ya msaada wa kisheria kujitokeza kwa wingi kupatiwa elimu bure ndani ya wiki ya sheria.
Wa elimu kuwa na jicho la serikali katika usimamizi wa wanafunzi ngazi zote, kulinda haki zao na kupata elimu. Muhimu sana kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeshindwa kuendelea au kumaliza masomo kwa sababu yoyote, ikiwemo kuolewa katika umri mdogo, lakini kupewa mimba katika mazingira ya shule.
Kazi ya mahakama ni moja, ni kutoa haki sawa kwa wote na kwa wakati. Na mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutoa haki, haki madai na haki jinai. Waliokuja mahakamani wengine wanaweza kujua kinachoendelea.
Changamoto ni kwamba watu wengi hawana uelewa wa siku hii, ni kwa sababu pia, na hii yote inasababishwa na kwamba ni kutokupata taarifa wakati mwingine, lakini watu wengi kutokufuatilia masuala ya sheria. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba elimu izidi kutolewa zaidi na kuwaelekeza watu, wananchi, hususan wale wanaoishi katika mazingira ya ndani zaidi huko vijijini, waweze kutambua kwamba kuna mambo ya haya yanayohusu masuala ya sheria na wiki kama hii ya sheria, ili waweze kupata msaada.
Wanafunzi 36 wanaotoka katika mazingira magumu hasa vijijini na waliofanya vizuri kitaaluma kutoka mikoa mbalimbali nchini wamepatiwa ufadhili wa kugharamiwa masomo baada ya kushindwa kujiendeleza na kukosa mkopo, hivyo kuondokana na hofu ya kukwama kuendelea na masomo licha ya kuchaguliwa kujiunga au kujiendeleza katika vyuo vikuu na vyuo vya kati Tanzania bara na visiwani.
Ndipo CAN Tanzania tulipoingilia kuweza kupata uwezo wa kupata ufadhili kupitia Bread for the World, na ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuwasomesha wanafunzi 36. Wanafunzi hao wengine wanatoka mkoa wa Morogoro, wengine wanatoka nyanda za juu kusini, wengine wanatoka upande wa Zanzibar.
Kitu kingine ilikuwa ni lazima awe anasoma kozi ambazo zinaweza zikatoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya vijijini. Kwa hiyo kama kilimo, ufugaji wa samaki, wa wanyama na vitu vingine, na utalii wa vijijini, vile vilikuwa ni vitu muhimu vya kuzingatia.
Safari yangu ya elimu kiukweli mwanzo ilikuwa ni ngumu mpaka nafika mwaka huu. Make kuna kipindi nilifikia hatua mpaka nikahusisha uongozi wa chuo kwenye college, nikaomba kuchangiwa ada. Shukrani zangu kwa wafadhili wote ambao wametoa michango yao ya dhati kuhakikisha hili linafanyika, na chini ya uongozi pia wa Sokoine University of Agriculture kwa kushare information juu ya applications hizi za scholarship na kwa Watanzania wote.
Wakulima wametakiwa kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili kunufaika na fursa mbalimbali ikiwemo za kuunganishwa na taasisi za kifedha kwa ajili ya mikopo au kuunganishwa katika masoko ya uhakika mazao wanayolima.
Tumetoa maelekezo namna ambavyo kila chama cha ushirika kinatakiwa kuanza kufanya kazi na benki yake. Mojawapo ni kufungua account, lakini pia kuhamasisha wanachama wake kufungua account. Na kwa sababu hii nichukue nafasi hii kuwasisitiza mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yako kuhakikisha kwamba mnaanza taratibu za uhakika za kuhamasisha ufunguaji wa accounts na shughuli zingine za benki.
Including mazao ya chakula yameingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani na yanaendeshwa pia kama kwa minada. Kwa mkulima naye lima zao lolote, ukiacha mazao traditional ya kahawa, korosho, tumbaku, sasa hivi tunaongelea ufuta. Hao ni Watanzania wa kawaida vijijini.
Sisi kama bodi tutaendelea kuisimamia management kufanya ubunifu mkubwa katika kuandaa bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya soko, lakini ya makundi ambayo nimetoka kuyataja, ya wakulima, wafanyabiashara wakubwa, wadogo wadogo, Na vyama vya ushirika ambavyo vitaanzishwa na vile ambavyo viko kwenye soko kwa sasa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha watoto wetu kitafuata hivi punde.